Mtazamaji, ilikuwa ni Juni mwaka huu 2025, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipozindua chanjo ya mifugo wilayani Bariadi mkoani Simiyu na kutoa agizo kwa wataalamu wa mifugo kuweza kutekeleza zoezi hili katika mikoa yote Tanzania. Sasa zoezi hili leo limefika hapa mkoani Singida. Eneo tulipo ni kijiji cha Makunda, kata ya Kiengege, wilaya Iramba, ambapo linatekelezwa sasa na wataalamu kutoka Wizara ya Mifugo wako hapa kwa ajili ya kutoa maelekezo pamoja na kulitekeleza zoezi hili kama mfano kwa wataalamu wengine wa ndani kuendelea na zoezi hili. Lengo ni kuweza kuhakikisha mifugo hii inapata ithibati katika soko la kimataifa. Na bahati nzuri ama bahati iliyo njema ni kwamba chanjo hii ni ya ruzuku kwa nusu ya bei ambayo kwa mifugo mbalimbali ambayo ilikuwa ikichanjwa. Mfano ng'ombe kama alikuwa anachanjwa mmoja kwa shilingi 1000, basi wakati huu anachanjwa kwa shilingi 500.
Lengo kubwa la kuja kwetu hapa kama nilivyosema ni ku kickstart, kuanzisha utekelezaji wa kampeni yenyewe, na itaenda na matukio yote mawili kwa maana ya kuchanja pamoja na kutambua mifugo yetu. Ndio maana mfugo wote anayechanjwa lazima atambuliwe pia ingia kwenye mfumo. Lakini niwaombe sana wafugaji wangu ambao mko hapa kwamba mkumbuke mama, hizi chanjo, hii kampeni ni ya mama mwenyewe, na ameamua atenge hela za kutosha. Ametenga shilingi bilioni 216 kwa ajili ya kampeni hii ya chanjo na utambuzi wa mifugo kwa muda wa miaka 5. Kwa mwaka huu pekee tunaanza na milioni 59.2 na tunaenda kuchanja ng'ombe karibu milioni 19.1. Mbuzi na kondoo milioni 17 na kuku milioni 40. Na chanjo hizi zina ruzuku. Nadhani wote tunajua kwamba chanjo hizi zina ruzuku. Mama amechangia kwenye ng'ombe shilingi 500, mfugaji naye utachangia shilingi 500. Si mmeambiwa hivyo jamani eh? Sawa eh? Lakini kwenye mbuzi na kondoo amechangia shilingi 300 na mfugaji atachangia shilingi ngapi? 300. Kwenye kuku ni bure. Hereni nazo ni bure. Yote hii ni kujaribu kutafuta namna bora ya kupata soko letu la nje ya nchi. Kwa sababu mkumbuke tumekuwa tukihangaika kutafuta masoko ya biashara ya mazao yetu ya mifugo, kwa maana mifugo hai pamoja na mazao yake. Lakini solution moja hapo ni ya chanjo, kwamba tukishachanja mifugo yetu tukakidhi ile ithibati ya kimataifa ya kuchanja na kutambua mifugo, tunaamini tunaenda kulifungua soko la nje, hasa soko la Ulaya. Ila Uarabuni tumeanza kulipata na wenzetu wa Afrika baadhi tumeanza kulipata, lakini ile la Ulaya ambalo linahitaji sana tuchanje mifugo tuitambue, ndio ile ambayo tunaitafuta sasa.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, zoezi hili ni kitu cha muhimu sana, maana wakulima walikuwa wanalalamika mifugo yao kufa, lakini kwa zoezi hili wataokoa mifugo mingi. Kwa maana hiyo na kipato cha mfugaji kitaongezeka, maana ile hasara alikuwa akipata kutokana na kufa kwa mifugo haitakuwepo tena. Katika wilaya yetu ya Iramba tunategemea kuchanja ng'ombe 190,000 takriban, mbuzi 300,000, kondoo 46,000 na kuku 185 takriban wanategemea kuchanjwa katika zoezi hili ambalo Mheshimiwa Rais ameanzisha hii kampeni ya uchanjaji wa mifugo dhidi ya magonjwa hayo ambayo ni hatarishi kwa mifugo ya wananchi wetu.
Tumezungumza na baadhi ya wafugaji katika kijiji hiki cha Makunda, kata ya Kiengege, wakieleza furaha yao mara baada ya kuchanja mifugo yao na wakimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ruzuku ambayo ameiweka kwenye zoezi hili la uchanjaji.
Kwa majina naitwa Sezi Mlingi Mgulo, mkazi wa Makunda. Tumeletewa hii chanjo kwa bei nafuu, tumeshukuru kwa ajili ya serikali yetu ya Samia Suluhu Hassan, na washauri wafugaji wenzangu ili wajitokeze kuchanjiwa ng'ombe. Magonjwa ambayo yalikuwa yanasumbua ni yale upele upele hivi na mapafu, na mbuzi wanapata upele kwenye midomo afu wanazofika wanakufa.
Tulikuwa tunapata changamoto, yani ng'ombe zinapata upele kwenye ngozi, mbuzi zinapata upele kwenye mdomo. Kwa hiyo tulikuwa tunapata changamoto sana. Kwa hiyo naomba wafugaji wenzangu tushirikiane ili tutatue magonjwa haya.
Changamoto za ufugaji wa nyuma hapa, tulikuwa na changamoto sana ya maradhi mengi kuvamia mifugo yetu. Kwa hiyo hii tunasema ni shukurani sana dawa kuonekana, na tunaweza tukafuga zaidi ya hapo na nyama tukaendelea kula nyingi sana.
Irunde Reports tunapaza sauti kutoka milimani.
Hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.